Ya habari yako ndugu mtazamaji wa Abedi TV, King Safa hapo online. Lakini pia leo ni siku nyingine ambayo ni siku ya huzuni sana. Kama promosio ya shule la sociale au niseme section ya sociale, tumehuzunika sana kumpoteza mwanetu au dada yetu, kwa majina maarufu alikuwa anaitwa Baby, lakini jina lake linalofahamika halisi la familia ni Linda. Na leo niko na moja kati ya mapromosio tofauti, ila promosio ambayo iko wengi hapa ni promosio Connecte Toi Meme. Wasomi hawa sio wengine hatukusoma zetu, wanasema ni promosio Connecte Toi Meme, vitoto vya 2000. Yaani watoto wa 2000 bana wana mengi sana. Leo ni siku ambayo ni tofauti sana, siku ya huzuni sana ndani ya mioyo yetu, ambapo tumempoteza dada yetu ambaye alikuwa ni kipenzi cha watu. Na leo tutaenda kupiga story kidogo tu kuhusiana na hali jinsi wanavyojisikia wanafunzi wenzake na hali jinsi ilivyokuwa na wameumia vipi ndani ya moyo. Nafikiri ni kitu ambacho kimetoka ghafla sana. Nikwambie tu kama hujawahi kusubscribe, fanya kusubscribe, kucomment, utapata vipindi vyetu mbalimbali vya hapa kwetu camp. Ya, nitaanza hapa na dada ambaye yuko karibu yangu sana hapa. Dada pole.
Nishapoa, siwezi kuongea.
Na tumeamua kutembea hapa kutokana na hali ambayo imetokea hapa kwetu camp, kumpoteza dada yetu ambaye ni maarufu sana, lakini pia nafikiri alikuwa ni promosio, alikuwa de promosio wa promosio ya ane ambazo zimepita hapo. Niseme kama wewe mwanafunzi mwenzake ulijisikiaje kupata taarifa kama hii?
Cha kwanza nimesikia mshtuko wa moyo kabisa, yaani hapa naona kama vile moyo unaenda mbio mbio kabisa.
Poleni sana. Ningeomba labda muwe na la kuongea, labda tuanze kwa dada hapa ambaye ni maarufu sana Est. Huyu dada hapa ni mtu ambaye yuko shosho na ni mtu ambaye naye anajikita sana kwa watu. Niseme tu hichi kitu ni kitu ambacho ni cha kwetu wote na ni kitu ambacho kinaumiza sana mioyo ya watu kutokana na hali ambayo imetokea. Labda wewe ni mtu ambaye unajitengaga sana na watu, lakini kitu ambacho nitakukumbusha ndugu mtazamaji, kujitenga sana au kujikubali mwenyewe, huwezi kujizika mwenyewe, mtu anazikwa na watu. Dada Esther, sogea kidogo hapa kwanza, niongee na wewe kidogo. Vipi upande wako ulisikiaje taarifa hii ilivyotokea?
Niliumia.
Uliumia?
Mm.
Alafu pia ni mwanamke ambaye ameacha mtoto mmoja. Kwa hali kama hii wewe ulivyopata hii taarifa ulijisikia vipi kwanza, tofauti na kuumia, uliumia vipi? Na unaweza ukawa na nini la kuongea kuhusiana na hali ambayo imetokea kwa mwenzetu hapa kolege tena? Ningeomba sana uwe na la kuongea hasa.
Kwanza nilijisikia vibaya tu, maana kwanza mi nilikuwa sijui kama ameacha mtoto, lakini nilivyosikia eti ameacha mtoto wa miezi 4 nilijisikia vibaya pia, nilihuzunika sana, maana ni vigumu sana mtoto mdogo kama huyo kuachwa na mama yake, yani kwanza angalia ananyonya, yani hata sijui, yani niliumia tu kiukweli.
Poleni sana. Na kama de promotion, twende kwa dada hapa, dada Majimoto. Kutokana na hii promotion kwa upande wako naona unazungumzia nini kwa mtu ambaye ametuacha hapa? Sawa, wewe ni miongoni mwa promotion nyingine tofauti, lakini pia ni kolege mwenzetu. Kwa hali ambayo imetokea, kama nyie, wewe kama wewe ulijisikia vipi na unatamani nini kifanyike kutokana na promotion yenu pia?
Mie kwa kifo cha huyu dada yangu nilihuzunikaga sana. Ilikuwaga jana ile nipo zangu kanisani, katokezaka mdada tu akaniambiaga hivi, Alfo Linda alikufa. Nikamwambia Linda wapi? Mwanafunzi wetu wa zone ya 10. Nikamwambia mwanafunzi wetu nani huyo, mbona simjui? Najua Linda tu kaka yangu. Eti akanionyesha posti, nikasema sijaamini. Nikafungua data mie peke kuangalia hivi, kweli nilisikitikaga sana, nikaikala chini kalia. Wakanitoaga nje jana mkanisa, nikakiaga nyumbani, ila nilisikitika tu sana sana tu.
Poleni sana. Sijui hapa kuna depromotion ambayo yuko hapa kati yenu, kuna ambaye ni depromotion hapa? Ni wewe?
Ndio, ni mimi.
Aha. Poleni sana kwa wale ambao wametokea. Na nyie kama uongozi wa depromotion au kamati ya maandalizi ya promotion yenu na promotion ambazo zimepita, mnapanga nini kuhusiana na hali ambayo imetokea kwa leo ghafla ghafla hivi? Mtafanya nini kwa ajili ya familia?
Hii hali cha kwanza imetokea ghafla kabisa. Hii ni problème na sisi ni wa socialiste, il faut tu résoudre hii problème na tutairésoudre tu, Mungu yupo.
Mungu yupo.
Ndiyo, Mungu yupo.
Familia iliyoachwa itarajie nini? Maana dada ameacha mtoto mdogo, lakini pia ningeomba uwe na kitu cha kuhakikishia watazamaji wanaotazama kutokana na mara nyingi mnakuwa na slogan ya kusema sociale, unajibia vipi?
Ni upendo.
Mtu akisema sociale unajibia upendo. Na upendo ningeomba sana tuanze kuonyesha kwanza upendo, tujue je, kweli na nyinyi mna upendo au ni upendo ule wa kuongea? Labda kwa upande wako, labda wewe maoni yako wewe unafikiria au unaweza ukapendelea mfanye nini? Promosio zote au wanafunzi wa college wafanye nini kwa ajili ya mtoto ambaye alibaki na familia? Labda unaweza kuwa na la kuongea, la kukomante kuhusiana, wewe unapendelea tufanye hivi na hivi na hivi.
Mimi kiukweli, maana ni tatizo ambayo imekuja ghafla. Mimi kiukweli tunaomba kwanza tumsogelee ule mtoto na tusogelee kwanza familia yake. Maana ni kitu cha huzuni na kimekuja kwanza kwa ghafla. Yaani hata mimi hapa nasikia kama vile yani roho inaenda mbio mbio vile. Ndio, yani ni huzuni sana kabisa sana.
Vizuri sana. Wewe kama wewe, tofauti na mazingira ya shuleni, huyu dada alifahamika na watu wengi sana na ana watu wengi. Labda tofauti na kule shuleni, wewe ulimfahamu kama nani, alikuwa nani, labda kwa jinsi ulivyokuwa namuona na alikuwa anaishi vipi upande wako? Je, maisha yake kwako wewe ulikuwa na ulijifunza nini kwake, au za hali ya kuishi, na ulimjua kama nani tofauti na masomo kwanza?
Ndiyo, mimi nilimjua kama mwenzangu, maana sosiali cha kwanza ni upendo. Hapo umesema kwamba nijibie tofauti na shuleni. Maana mimi nilikuwa namuona muona maeneo maeneo hivi, yani nikimuona tu naona nimekutana na jamaa yangu hapa, yani tunapiga story kama zote. Yani huzuni kabisa. Ndiyo.
Niseme kwa hali hii ya msiba, msiba unapotokea watu ndio wanaanza kusema kweli sijaamini. Je, ni fulani? Nafikiri kuna maswali mlijiuliza. Hivi ni kweli alikufa au ni uongo au ni utani? Kwa hali hii ambayo wewe umeiona ya ghafla ghafla hivi, kwa mazingira watu wanaishi tofauti sana, umejifunza kuishi vipi na jamii? Na wewe pia ni miongoni mwa wanasosiali. Kwa hali ambayo imetokea ghafla hivi, wewe umejifunza nini kwanza?
Mimi hapa nimejifunza mtu aweze akaishi mwenyewe tu, ujipendepende mwenyewe, yani uishiishi kama vile unaona watu wengine si watu. Ilifo uende usogelee watu wengine ili waweze kukusaidia mbeleni, maana hakuna mtu mwenyewe anajua kesho. Kesho yake ya mtu haijuaji. Na tu natarajia kama hivi hii msiba utatokea. Ndiyo.
Kwanza tumesikia mnajiita watoto wa 2000 connecte toi meme. Sijui hiyo connecte toi meme unaweza ukatufungulia nao kwa Kiswahili kwa wale ambao hatuelewi Kifaransa.
Yaani hapo unaona wewe unasema vibaya kabisa. Inaitwa promotion connais toi-même, yani promotion connais toi-même au vitoto vya 2000.
Connecte toi meme ndio nini?
Connais toi-même, yani najua mimi mwenyewe. Promotion najua mimi mwenyewe. Connais toi-même, yani simtegemei mtu, najitegemea mwenyewe.
Connectons toi meme. Okay, niliongea vibaya, nilisema connecte kumbe ni connectons, connais-toi, connais-toi toi-même. Okay, vizuri sana. Na kwa nini mlijipanga vitoto vya 2000? Maana nyinyi mna mambo mengi sana, japokuwa tupo sehemu ya msiba, labda ningependa kujua kwa nini mmejiita hiyo jina.
Sisi cha kwanza tumejiita hiyo jina, tumeenda kukuta kwenye nani, kwenye promotion yetu hakuna mtoto wa 1000, wote ni 2000. Tumeanzia 2000 na kuendelea hadi 2008 ndio mwisho wetu.
Mko vizuri. Nasikia, najua kuwa mnatarajia kwenda kwenye mtihani wa taifa wa mwaka ya mwisho. Mshaufanya au bado ndo mnatarajia?
Bado tunatarajia.
Vizuri sana. Mmejipangaje kama nyinyi?
Sisi vitoto vya 2000 tunajipanga vizuri tu, tupo vizuri kwenye akili zetu, maana akili zetu tunazijua mwenyewe, tunazijua sisi wenyewe. Yaani hatuogopi mtu, hatuogopi mtihani, yani mtihani uje tu, tunausubiri kwa makini.
Kuna hali fulani ambayo dada yetu ambaye ametuacha hapa Linda alikuwa ni mwanafunzi, lakini alikuwa ni mtu ambaye anacheza sana kwenye nafasi ya media, mambo ya media ya utangazaji kama hivi, na ile ilionyesha hali fulani ya kukua zaidi au kuonesha kweli anasoma. Sijui na nyie mnatarajia nini kuhusiana na hili? Yeye ndio ni alionyesha hali ya kujituma kikazi na kimasomo. Wewe kama wewe, baada ya shule kwanza utafanya nini?
Kakangu, Mungu mengi.
Utaolewa? Utaolewa?
Sijajua ni matokeo juu mimi ni mtoto wa kike.
Atakayotokea ndo hayo hivi.
Basi neno moja kwa marehemu ambaye alituacha, labda kwa hali ambayo alituacha, unaweza ukawa na neno moja kuhusiana na huko aendako, neno moja basi ya heri kwake.
Yaani mimi nitamwambia tu apumzike kwa amani, tulimpenda sana ila Mungu kampenda zaidi yetu. Mungu alaze roho yake mahali pema peponi.
Mahali pema peponi. Bana mtazamaji wa Abedi TV, leo ni siku ya huzuni sana. Media nyingi tumehuzunika sana. Mtu ambaye tulikuwa naye alikuwa ni miongoni mwa King Villa TV. Ni mwanetu huyo, tena mwanafamilia, na sisi kama Abedi TV tumenungunika sana na tumeumia sana kama Abedi TV. Na sisi tunamtakia tu alale mahali pema peponi. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Na leo tupo msibani, utaenda kupata vipindi tofauti tofauti, na hii ilikuwa ni promotion aiza kolege wenzake ambao walipenda sana kuzungumzia hali yake na jinsi mambo yalitokea msiba.
Abedi TV.
Tupo msibani. Sociale aiza shule ya College de la Charite imempoteza mwanafunzi wao kipenzi cha watu ambaye alikuwa anaitwa Baby, jina maarufu, lakini jina lake la familia anaitwa Linda. Na leo niko na depromotion hapa wa promotion avancée, promotion ambayo ilipita inaitwa promotion Biwelewele, na leo niko na depromotion. Ninataka sana kupiga naye story kidogo kuhusiana na hali ambayo ilitokea, alipokeaje taarifa, ilikuwaje, je, walikuwa wanajua mwanafamilia mwenzao? Tena alikuwa ni depromotion, je, walikuwa wanajua kuwa alikuwa anaumwa au ilikuwaje? Taarifa walipokea vipi na wamejipanga vipi kuhusiana na hali ya msiba kwa siku ya leo? Kaka, habari ya leo?
Mzuri kiongozi,
Na pole sana kwa hali ambayo imetokea msiba kwenu.
asante sana kiongozi wangu.
Leo nimeamua kukupata, aidha nimekupata kwa hali ya utata sana. Nahisi ni hali ambayo ni ya kuhuzunisha sana na ni ya kuumiza sana jamii kwa ujumla. Na wewe ni miongoni mwa depromotion ya mwaka gani wewe?
Mi ni de promotion wa 2021 2022.
2021 2022. Kwanza turudie nyuma kidogo. Dada yetu ambaye alituacha ulikuwa unamfahamu kama nani upande wako pia?
Dada yetu ambaye ametuacha kwa majina ni hiyo Linda, na pia aliweza kuwa kiongozi, alikuwa mama de promotion ambaye alipambana sana, lakini ni hivyo tu, tumepata taarifa yake ametuacha.
Kwanza hiyo taarifa uliipata vipi na muda gani, na ulivyoipata ulijisikia vipi?
So taarifa nilipata jana na kiukweli nilihuzunika sana kwa sababu sikuwa nategemea kupata taarifa kama na ile, na taarifa nilipata kupitia mitandao ambapo niliona wameposti. Kibinafsi nilichukulia labda wanadanganya, lakini nilivyofuatilia taarifa vizuri ikaonekana ni kweli ametuacha, kiasi kwamba nilihuzunika sana kupata taarifa kama na hiyo. Dada mcheshi ambaye hakuwa na tatizo na mtu, lakini binadamu akamiliki, kiasi kwamba kwangu sikuwa naona kama ana tatizo, lakini nilipata taarifa hiyo, nilihuzunika kiasi kikubwa sana, hadi nikachukua muda kujulisha wenzangu ya kwamba tumepata na msiba, na siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya kuweza kumsindikiza ili aweze kwenda kupumzika katika nyumba yake ile ya milele.
Kipindi chake chote cha kuishi hapa duniani, kuna muda mliwahi kusogeleana mkafanya kitu fulani cha maendeleo ya masomo au mengine kama ushauri kwake?
So kweli tulisogeana kipindi wanaingia kwenye mambo ya mtihani au wakiwa wanaandaa mambo ya mtihani, kweli tulikuwa tunakutana naye na tulikuwa tunaongea mambo mengi sana, kiasi kwamba alikuwa na matumaini ya kuweza kupata, na alifanya jitihada zake zote kama vile kiongozi, na kuna watu ambao walipata mafanikio, na alikuwa dada mcheshi sana katika uongozi wake. Yes.
Niseme tu poleni sana, nitoe mkono wa pole sana kwa familia ya Sociale. Labda ningependa kufahamu sana, aidha watu wangependa kufahamu kama Sociale na wao ni de promotion wa timu nyingine na promotion Biwelewele. Kwanza kama promotion yenu Biwelewele, mmejipanga vipi kuhusiana na hali ya msiba? Marehemu ameacha mtoto wa miezi kadhaa. Labda kulikuwa na namna gani, jinsi gani, au mna namna gani mmejipanga nyie kama nyie kutokana na hali ambayo imetokea ghafla hivi?
Asante sana kiongozi kwa swali nzuri hilo. Ni kwamba sosiale ni upendo, kama kauli yetu ni kwamba tunafanya kwa ujumla.
Na kwa ujumla ni kwamba tunafanya contribution ambayo contribution hiyo ni kwa promotion zote, yaani kwa kila mwanasosiale anafanya huo mchango kwa ajili ya kuwezesha. Na ambacho tunajipanga sisi kama sisi sosiale kwa ujumla, tunajipanga kwamba tuweze kuchukua siku ya kuweza kulisha msiba. Pia tunajipanga siku ya kuja kuangalia familia, kwa sababu kiukweli ameacha mtoto ambaye ameacha miezi tu kadhaa ambayo anayo, kiasi kwamba ni miezi 4 kama sijakosea. So then tutajitahidi sana tuweze kutoa mchango kwa sababu ya huyo mtoto. Yes.
Mko vizuri sana, niseme tu hongereni sana kwa hali au mpangilio wa kazi ambao mmeupanga kuhusiana na mazingira ya msiba wa hapa kwetu. Labda ningeomba sana uwe na ushauri kutokana na mimi nilijua tu ukaribu upo tu kipindi mnasoma, kumbe sosiale mna hali ya upendo sana. Na kwa nini mlifikiriaga kupuishi haya maisha hivi kwanza kama sosiale, mtu anapopatwa na shida kama hili mnakuwa wa kwanza kabisa kuungana naye?
So cha kwanza ambayo tutatambua ni kwamba jina letu linaonesha taifa kwamba sisi ni watu wa upendo. Sisi ni social. Maana ya sociale ni jamii, yaani sisi ni wanajamii, kiasi kwamba kama sisi ni wanajamii inapaswa kwanza tuweze kuonesha ile jamii kama tunawajali, na hivyo niweze kushauria kwa wengine tuweze kuwa na upendo, tuweze kuishi na watu vizuri, kwa sababu ukiweza kuishi na watu vizuri, kipindi unapata tatizo wataweza kukusogelea. Lakini vijana wengi wanaishi hawajui maana ya kuwa vizuri na watu. Na dada yetu huyu alikuwa vizuri na watu, ndio maana hata kwenye msiba wake tunaona watu ni wengi sana, na alikuwa ni mcheshi. Na sisi tunafanya hivyo kwa sababu sisi ni social, na kama sisi ni wanasosiale tuweze kuonesha jamii kweli tumeweza kukamilika kuwa wanasosiale. Yes.
Hongera sana. Na huyu dada alikuwa ni mtu ambaye ni mcheshi ndio kama ulivyoongea, lakini alijitumatuma sana na kujikita kwenye mambo ya mamedia na mengineo. Lakini pia kuna vijana mara nyingi wanamsahau sana Mungu. Lakini pia huyu dada licha ya umaarufu wake, shughuli zote, masherehe sherehe na mengineyo, sehemu ya makundi kwa jamii alikuwa anajumuika, lakini alikuwa hamwachi Mungu. Kwa leo tunaona hapa kanisa linashiriki hapa. Na upande wako wewe kama de promotion ambao unasimamia ni vijana wa promotion yenu Biwelewele, kuna vijana wengi sana na vijana wengi wanamkashifu sana Mungu ambaye ametuumba sana. Ningeomba uwe na neno la kuongea kutokana na hili, maana kuna utofauti mtu kwenda kuzikwa bila dini, anapelekwa kama tofauti sana, kama mnyama fulani. Labda kwenye hili ningeomba uwe na funzo, aidha comments, aidha ushauri kwa vijana wa leo.
Asante sana kiongozi, nimeshukuru kupata nafasi. Ni kwamba niweze kushauria vijana wenzangu ya kwamba dunia ambayo tumeishi kwa sasa ina mambo mengi sana, na dunia inafanya vijana kusahau Mungu kiasi kwamba wanaingia kwenye mambo ambayo yanatuma wasahau Mungu. Lakini tutambue kwamba Mungu yupo na Yesu Kristo alikuja duniani kwa sababu ya kuweza kukomboa binadamu, na tuweze kumkiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu. Lakini walio wengi wanajichanganya sana na dunia hii, hawajui siku moja wataweza kufariki, wataweza kuagana maisha haya. Na tutambue kitu kimoja, dunia tunapita, na kama dunia tunapita kwa sasa hivi kuna vijana ambao wanashangaa, kumbe na mimi nitakufa, kwa sababu wameona ndugu yetu amefariki. Na watu wanakaa hayo maisha ya kujutajuta hivyo, hayatowasaidia kitu, lakini cha kusaidia ni kwamba umoja na mwingine aweze kujiandaa nafsi yake, maandalizi ya nafsi yake yeye kama yeye. Kwa hiyo maandalizi ya nafsi yanafanyika pale unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, na unaamini Mungu yupo, na siku moja tutaweza kukombolewa, na siku moja tutaweza kuishi maisha ya milele na milele. Asante.
Bana, nafikiri umeenda kumsikia De Promotion ambaye ni kolege wa mwanafunzi ambaye ametuacha hapa. Anazungumza kwa uchungu sana na pia anatoa ushauri kwa vijana wa leo. Dada yetu alikuwa ni mzima, lakini mauti ilimkuta ghafla, na ni kitu ambacho ni cha kushangaza sana na kimeumiza mioyo ya watu wengi sana. Lakini hapa bro hapa anatoa ushauri kwa vijana, tengeneza maisha yako, ishi vizuri na watu, maisha hakuna anayejua kesho. Ni vizuri sana ukaandaa maisha yako vizuri, kuishi na watu vizuri, maana watu ndo ambao watakuzika.
Abedi TV.
Leo siku ya simanzi, siku ambayo kabisa imekuja siku ya majonzi makubwa, ambao wanajamii vijana au kwenye majonzi makubwa sana ya kumpoteza kijana wa kike ambaye watu walimpenda, lakini pia alifanya kazi mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza alikuwa hosti wa King Villa TV, lakini pia jamii yote ya mahosti kambini Nyarugusu, kiukweli wana simanzi kubwa ya kumpoteza dada yetu. Na niko na kaka hapa ambaye ni host pia wa Moz Public TV, naye tutamsikia kwa lile ambayo alimfahamu. Inawezekana alimfahamu kwa njia moja au nyingine, kwa kazi zote ambazo alishirikiana naye, lakini pia kwa kuwa ni mwanachama wa mamedia, ndio maana tumeamua tumusikilize kwa moja mbili tatu. Inawezekana alishare naye moja mbili tatu, alikuwaje mbele yake, lakini pia aliishi na watu namna gani. Tutafahamu mengi kuhusiana na dada yetu ambaye ametuacha. Huyu dada alikuwa anaitwa kwa majina ya Baby, alifahamika kwa jina ya Baby, ndio ilikuwa jina maarufu sana. Lakini pia alikuwa chali yake, kaka ambaye tuko naye hapa ni chali yake ambaye alifanya kazi naye kwa njia mbalimbali. Tutajua mengi. Basi mambo vipi?
Poa blaza.
Ni heri.
Safi.
Pole.
Shapoa blaza.
Ya, kwa majina ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Ilari.
Na kumbuka unatumika kwenye TV ya Moz Public TV.
Ndio.
Ya huyu dada yetu ambaye ametuacha, wewe kwa kiuhalisia wewe ulikuwa unamfahamu kwa majina yapi?
Mimi kwa uhalisia nilimfahamu kama Baby, ila Linda alifahamika kwa maana kuna muda tulikutana naye kwa tumefahamiana kwa njia moja ama nyingine. Nakumbuka mara ya kwanza tulikutana ilikuwa kwenye vipindi, tulikuwa tunafanya kipindi, so tukafahamiana kwa njia hiyo. Almost tulikuwa tunasoma pamoja maeneo ya Fraternite. Afu then akawa ameenda kusomea kwa college, but muda huu hapa hivi mara ya mwisho kukutana naye kabisa ilikuwa ni kwenye ukumbi, tulikuwa tunafanya sherehe, ndio ilikuwa mara ya mwisho kukutana naye bidada yetu hapa. Ndio.
Na kwa mazingira yote ambayo uliishi na yeye, kwanza kwa wewe mlikutana huko kwa ajili ya mambo ya mamedia, wewe ulimfahamu kama nani kabisa?
So mimi nilimfahamu kama mtangazaji kabisa. Ya, kwa maana mara ya kwanza tumekutana ilikuwa nimeenda kufanya kipindi, mimi nilikuwa kama nimealikwa kwenda kupeleka kamera. Then ndio nikawa nimekutana naye kule, akanitambulisha bana, wewe ni mtu fulani, mtu fulani tokea wapi? Ndio nikawa nimemfahamu kwa njia hiyo. Ndio.
Wewe kama mtangazaji, na tumepata kabisa, tumepigwa radi kubwa ambayo tumepigwa kama watangazaji, lakini pia vijana tumepigwa radi kubwa hii ambayo imetuangukia siku ya leo. Wewe unaonaje kwenye mamedia, pengo gani ambayo imebaki kwenye mamedia?
So mimi naweza nikasema ni pengo kubwa sana, kwa sababu unajua kupoteza kitu muhimu katika watu jambo ambalo linaumiza. Isitoshe kwa wenzake ambao walikuwa wanashiriki pamoja, wamepoteza pengo kubwa sana kwa upande wake. Ndio, kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumiza sana kwa.
Na kwa hali ambayo uliishi naye, je, alikuwa na hali gani? Alikuwa anaishi na watu namna gani? Ile comportment yake na watu, lakini pia na wenzake wa mamedia alikuwa anaishi?
So mimi naweza nikasema kwenye maisha yangu nimekutana naye mara tatu tu. Mara ya kwanza ilikuwa ni huko kwenye nanilia interview, mara ya pili ilikuwa ni sehemu ya sherehe, na mara ya tatu kabisa ilikuwa ni mwanzo kabisa tukutana shuleni, nilimuonaga tu, ila kwa hizo sehemu mbili, sherehe na interview, ndio niliyokutana naye nikamfahamu kwa kiasi kidogo, na siwezi nikamwongelea sana kwa sababu sikumjua kiundani zaidi sana kivile, ila simple person ni kwamba yuko normal, alikuwa yuko normal, yes, kama hivyo.
Na vipi una feel namna gani baada ya kitu hiki kutokea ambacho watu hawakuwa wanatarajia? Kuna wale ambao waliongea kwamba mi John, mbona nilikuwa nikiongea naye, tuliongea tupige story vizuri, lakini nikashtuka tu posti zimekuwa mtandaoni, mtandao umechafuka kabisa na picha zake RIP RIP. Wewe uliposikia ulisikia namna gani?
So mimi ilikuwa ni jana ndio nilikuwa napita pitia kwa mitandao ya kuna mwenzangu wa KBTV, so ndo kama ameposti, mimi nikastuka, oya vipi eti hawa huyu dada katuacha hivyo, yani sikuamini. Baada ya kuona mtu wa pili kaposti hivyo, kasema basi kitu ni cha kweli. Isitoshe niliumia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unajua kumpoteza mtu ambaye labda umemfahamu ama uliokuwa naye na mazoea kadhaa, ni kitu ambacho kinaumiza tena zaidi kabisa. Kwa sababu gani? Unajua mtu ukiwa na mazoea na mtu fulani alafu ikatokea suddenly tu amepotea ghafla, lazima inungunishe sana na inahuzunisha sana kiukweli. Ndio.
Na baada ya hapa kama mtangazaji umesikia kweli vibaya na hakutarajia kabisa kama kitu kinaweza ikatokea, imetokea ghafla tu, na kifo hauwezi ukatarajia kwa sababu kitu kimetokea ghafla, kusikia hata habari yake ya magonjwa, eti ameumwa, amefanya hivi, ghafla tu kasikia kwamba Dada katuacha, manzi huyu kapita. Na kama wewe mtangazaji unafikiria utafanya lipi kwa familia?
So mimi siwezi nikasema kwamba nitafanya kipi kwa familia, kwa sababu unajua hapa tu kwa nafsi la watu, na isitoshe hapa bana, kila mtu ana roho yake ya kufanya kitu, na maybe labda mimi kwa upande wangu nikafanya kitu ambacho kinaweza kikagusa, kwa hiyo huyu hapa ni kama mwanamemba wa TV. Isitoshe kama watu wanakusanyika kwenye TV na angekuwepo, that's mean kwamba siwezi nikaenda mwenyewe, bali tutakaa kundi kama sisi bana, twende tukampatie pole mwenzetu wa vitu kama na hivi, yeah.
Na kama Moz Public TV sasa hivi tumeshapata kitu ambacho kimetugonga kabisa, ni radi ambayo imetukumba. Kwanza wana Abedi TV, lakini Moz Public TV na TV zote, media zote za kambini, ni kitu ambacho kimeshaingia kwenye fani yetu. Na nyie kama Moz Public TV mlivyosikia, vipi mmejiandaa namna gani?
So kwenye kujiandaa lazima unajua kitu kitokea kama vile shida, pawepo na pole, kwamba pole inahitajika na ni kitu muhimu sana kwa familia. Ya, na hata mimi naweza nikashauri sio kwa sisi tu, hata kwa TV zingine, media zingine, naweza nikafanya kitu kama na hicho, mradi kufanya kupatia pole familia, kuona kwamba huyu mtu kama alikuwa anatoka anaenda sehemu fulani, alikuwa anafanya jambo na sio kwa bure. Yani kama hivyo.
Basi nikushukuru kwa muda wako, na unawaambia nini wanajamii wa Nyarugusu kuhusiana na tukio ile ambalo limetukumba?
Naweza nikasema kwanza kwa upande wangu mimi nawapa pole, na isitoshe tuwe na moyo tu wa kusema kwamba tuchukuliane kwa vizuri, kwa sababu hakuna ambaye anajua kesho yake, labda leo kaa kwangu, labda kesho kwa mwingine. Kwa hiyo tuishi na watu vizuri, kwa sababu dunia sasa hivi imeharibika kwa njia moja ama nyingine, hivyo yani.
Na ukiangalia kabisa kwenye umri wake, amefariki kwenye umri bado mdogo, na siamini kama atakuwa ameeneza hata miaka 22 au 25, na amina alikuwa hajaeneza, na umri mdogo kama na huo unaleta simanzi sana kama vijana. Na vijana, unafikiri situation ya vijana iko namna gani mpaka sasa hivi?
So kwa vijana ni manunguniko sana. Unajua dunia sasa hivi heri umpoteze mzee kuliko kijana. Kwa hiyo kijana ni nguvu kazi ya baadaye. Watu kama wanajikusanyisha kama vijana kufanya kitu fulani kwamba wamejitolea. So that's mean kwamba vijana sisi tunaumia sana kwa upande wetu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye labda alipushi sana kwa sehemu moja ama nyingine. Yeah.
Na la mwisho kabisa, wana TV wote unawaambia nini?
Wana TV wote ni kwamba tuwe na moyo wa kusaidia in short, yeah.
Abedi TV.
King Safa hapa online. Yeah, leo ni siku ambayo ni ya huzuni sana. Tumehuzunika sana sisi sote kama TV, kama media na jamii nzima imehuzunika sana kutokana na hali ambayo imetokea kwa dada yetu hapa, kifo cha ghafla, kutoweka. Na leo kama unavyoniona hapa niko na brother Lopa P. Brother naye ni mtangazaji, anafanya kazi ya media, lakini pia inasemekana kuwa dada ambaye ametuacha Baby, dada Baby kwa jina maarufu, alikuwa ni mtangazaji wa King Villa TV. Lakini leo hapa niko na brother naye inasemekana kuwa yeye ndo alikuwa miongoni mwa watangazaji wa kwanza kufanya kazi kwenye King Villa TV. Na dada yetu hapa ametuacha, tukaona ni vyema sana kumshika bro hapa tupige naye story kidogo kuhusiana na maisha halisi ya dada yetu ambaye ametuacha, alikuwa anaishi vipi kazini. Inasemekana kuwa wao ndo walimpokea kwenye kazi, yeye ndo alikuwa kongwe kwenye TV ya King Villa TV. Na blaza, tuenda kufahamu kidogo tu kuhusiana na maisha ya dada yetu ambaye alimtuacha kabla hatujaenda kumzika. Kaka, habari za leo?
Sio sawa, twashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka, lakini majonzi makubwa kweli yametanda upande wetu.
Eh bana, poleni sana kwa yale ambayo ametokea.
Asante.
Tumekuja mbele zako kufahamu kidogo feedback ya dada yetu ambaye ametuacha hapa kidogo kuhusiana na mazingira ya kazi kwenye King Villa TV. Kwanza tulitamani sana kufahamu dada Baby alikuwa mtu gani miongoni mwa TV ya King Villa TV. Tulimuona tu alikuwa akioja akifanya interview, lakini tulikuwa tufahamu kiundani sana alianza wakati gani kwenye TV ya King Villa.
Ya, ni kweli ni mfanyakazi ambaye tumechukua naye takriban miaka 2 tukiwa tunafanya naye kazi ya kuhosti pale King Villa.
Yes.
Ni mtu ambaye alikuwa ni mkarimu sana. Amefanya kazi ya kuhosti toka 2022 akiwa na mwanafamilia mwenzie ambaye ni Anela.
Ndio.
Wote walikuwa wanawajibika vizuri. Tumempokea akiwa anatoka nyumbani, lakini ulikuwa huwezi kuamini kama Ni mtu ambaye kidogo hajawahi kufanya kazi kwenye TV.
Ndio. Yes.
Alikuwa anawajibika, skills alikuwa anazionyesha, kiwango kizuri, alikuwa hana shida na mtu. Lakini ghafla tu nimepokea taarifa Ijumaa mosi usiku kwamba ametuacha Baby ambaye kidogo tulikuwa hatuna taarifa zake za magonjwa, zikawa zimetuacha na majonzi makubwa.
Yeah, poleni sana kweli.
Sasa
Labda watu wangependa kufahamu kidogo kuhusiana na nyuma hapo kidogo. Dada alivyokuja, ulivyomuona alikuja akiwa anafahamu kazi au alihitaji sana kufunzwa ndo aanze kazi?
ya najua kama unavyojua hizi kazi za TV ni kazi ambazo kidogo zinahitaji mtu ambaye anafanya.
Yes.
Unaweza ukawa una elimu za kutosha, unaweza ukawa sijui ya umesomea zaidi, lakini elimu ya vitendo inakuwa ni kitu ambacho kidogo ni mwiko. Amekuja King Villa TV, alikuwa bado hajawahi kugusa mic, lakini kwa sababu alikuwa na kipaji, tumekaa naye kwa muda mfupi, na muda huo mfupi akawa amepata nusu ya mafunzo, na kwa sababu huwezi kujua kama haumo, akawa ana level kubwa, na ni moja kati ya watu ambao tulikuwa tunawaona kwenye idara ya michezo na burudani. Alikuwa ni mtangazaji ambaye kidogo ana level kubwa kulingana na kile ambacho tunakisema uwezo si wa mtangazaji.
Na kidogo hapo watu wangependa sana kujua, kutokana na kazi alivyofanya. Ulisema kuwa ameanza kazi mwaka 2022 na sasa hivi kwanza inasemekana kuwa ameacha mtoto wa miezi kidogo tu.
Yeah.
Sijui alivyokuja kuanza kazi alikuwa tayari ameshakuwa kwenye ndoa au ilikuwa?
Hamna, Linda amekuja akiwa bado alikuwa na miaka 16 na 7 hivi, na najua alikuwa anasoma kama najua ni form 5, kati ya form 4 na form 5.
Yes.
Alikuwa bado hajaolewa, alikuwa hajazaa na alikuwa hajawa kabisa na maisha ya ndoa. Maisha yake ya ndoa amekuja kuyaanza baada ya kufika form 6, akawa kidogo ameongeza majukumu, akawa amestopisha kazi ya co-host pale King Villa.
Na ilikuwa mwaka gani?
Ni 2023 24.
23, 24. Kwanza alivyoacha mlimisi nini kutoka kwake kipindi alivyoacha kazi? Maana tumemwona alikuwa akifanya kazi vizuri sana kwa ubora. Huenda kuna kitu ambacho mlimisi kwenu ambacho mlihitaji sana kwa muda ambao yeye alikuwa hayupo tena.
Ya, ni kweli unajua ubinadamu ni kazi, lakini pia watu ambao tulikuwa tunaishi pamoja kama vijana ambao kidogo tunafanya kazi ya kutangaza, kazi ya uandishi wa habari kwenye kampuni kubwa kama ile, tulimisi vitu vingi sana.
Yeah.
Waliacha kazi ghafla kama walivyokuja. Yeye na Anela ambaye alikuwa ni dada wa marehemu kwa sasa hivi, walivyokuja ndivyo walivyoacha wote wawili kwa pamoja. Kwa hiyo walivyotoka, walitoka ghafla na wakawa wametuacha na upweke mkubwa, lakini pia vipindi ambavyo walikuwa wanavifanya wao vikawa vimelala kwa muda huo. Tulikaa muda mrefu bila kupata wabadala, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, alikuja dada mmoja ambaye anaitwa Debora, akawa ameziba pengo ya wote wawili kwa ujumla.
Yes. Na alivyoondoka alijaribu kuaga kuwa anaachana na mambo ya utangazaji au ilikuwaje?
Yeye hakuachana ghafla kwamba nimeacha, lakini pia majukumu yalikuwa mengi. Ni mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma form 6 kipindi hicho, na unajua mwanafunzi anayeandaa kidogo mitihani ya kitaifa anakuwa yupo busy. Kwa hiyo aliona kama majukumu ya kufanya kazi halafu kuwa mwanafunzi, na mwanafunzi ambaye kidogo anaandaa hayo
Mtihani.
mitihani ambayo kidogo ni ya kitaifa, ni mitihani ambayo ukifeli inakuwa ina majonzi makubwa. Akawa amesema kwamba majukumu yamekuwa mengi, kwa hiyo mama wazazi wale wamemshauri kwamba astopishe kwanza ile kazi ya kuhosti, alafu mwisho wa siku akishafaulu form 6 atakuja kurudi kwenye hiyo kazi, maana ya mbele kidogo yatakuwa yanafurahisha.
Vizuri sana kwa hali ambayo imetokea kwa hapo nyuma. Labda upande wako wewe kama host ambao ulikuwa ni mwalimu wake alafu pia ulikuwa mwangalizi, ni kitu gani au ni mambo gani ambayo uliyafurahia sana kwake au pia mambo gani ambayo wewe ulijifunza kwake ulivyokuwa unaishi naye?
Nilijifunza mambo mengi sana kwa Alinda Akili, maana ni mtu ambaye kidogo alikuwa ni mcheshi.
Baby ni mtu ambaye tumeishi naye, alikuwa mcheshi, alikuwa mkarimu sana.
Yeah.
Kwa hiyo alivyoniondoka ghafla, kwanza nilibaki na upweke kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, tofauti na kufanya naye kazi, nilikuwa naye shuleni pia kama mwalimu na mwanafunzi. Kwa hiyo sikujisikia furaha kwa sababu kumpoteza mtu ambaye kidogo ulikuwa naye kwenye kazi kinakuwa sio kitu chepesi sana.
Okay.
Yeah.
Pole sana kwa wale ambao wametokea. Na sasa hivi inasemekana kuwa King Villa TV haifanyi kazi. Shida ilikuwa nini?
Mimi nimetoka 2024 mwezi wa kwanza, niliacha ikiwa inafanya kazi. Kwa hiyo siwezi kujua ni sababu labda za kikampuni ambazo labda zilisababisha wao wanasimama, lakini sina imani kama watakuwa ndo wameacha mazima. Najua watakuwa wamesimama kulingana na maamuzi kidogo ya mabosi, aidha sponsor ambaye ni Villa mwenyewe.
Okay, neno moja kwa marehemu ambaye ametuacha labda.
Mimi kama vile hosti ambaye nilifanya naye kazi, lakini pia kwa mahosti wote naweza nikasema tu sina la ziada. Mungu ametupa, ametwaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Asante na pole sana.
Hai.
Abedi TV, jicho la nyumbani.